Ndugu yangu kakutonya, tuondoke. Iftari sio ishakuwa noma, kuna mdudu hapa. Ila wewe ukaona mimi nataka kuzunguke. Haya, mwisho wa siku kaambulia kukugonga.
Yaani babangu, ayo jamaa anapiga. Sio hisia, mimi kanipiga.
Kakugonga.
Tuachane na kikao babangu.
Eh?
Haujafunga, wewe umeshinda na njaa. Haujafunga, wewe umeshinda na njaa.
Kina mdudu kikao.
Kikao
kina mdudu wewe. Afu kila nikiangalia hapa design hamna mawe karibu.
Ah, wewe unataka kumaanisha nini? Ah, nishakuelewa. Unataka kumaanisha kwamba kikao kina shetani.
Naona eh.
Ah, basi tuachane na tusimkaribishe shetani. Mimi na wewe ndugu baba, damu damu, tukikatwa hapa wote damu nyekundu. Sasa ninachotaka kukwambia kuna chimbo lingine nimelifuata. Hilo chimbo ndugu yangu liko mtaa kule kwa Sengerema. Sasa mwisho wa siku wewe nitapokutonya tunaondoka kimya kimya kabla yule jamaa hajaanza kupata naye database za kusema kwamba wasiofunga ni kipigo.
Ah, sasa huko atapajuaje? Hiyo system nyingine au pale pale?
Ah, baba ushazoea kugongwa wewe.
Ha?
Ah, kupigwa, ushazoea kupigwa wewe.
Au.
Ah, mbona sasa unachechemea haraka haraka? Eh? Hapa juu nimekuelekeza saa ngapi? Nimekuambia kwa mtaa Sengerema, nimekuambia ni wapi?
Hapa juu hii.
Ah, sawa. Eh, kule hapa juu. Wewe jipange hii tu zaidi, jioni tunaenda pale. Mdomo pikia, yani pakai chake. Unakuwa umekauka kao.
Eh, basi sawa.
Pole ndugu yangu.
Nakutafuta babangu.
Pole ndugu yangu.
Ha?
Pole Kwa kugongwa.
kwa kupigwa.
Ah, kupigwa.
Kwa hiyo unataka kusema ni pole pole.
Hauna.
Pole pole.
Hauna.
Sura baya.
Mwendo tu unajulikana ndugu yangu. Ah, sitaki hata kuongopa yani. Ule kagonga, ai kapigwa yule. Ah, yule jamaa kumbe anagawa kipigo. Asante Mungu. Nilikuwa sijalijua.
We umefunga mchana, usiku unavuta bange. We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga, we unashinda na njaa.
Vipi shemeji?
Ah, baridi tu. Ah, jamani. Wanawake wenzetu wameumbwa jamani. Oh. Vipi lakini?
Yaani dadangu ametafuta mume, amepata mwaka huu. Sasa mimi mume wangu ana matatizo na wenzangu wamezidi.
Wewe. Kwanza mimi na wewe tunaendana. Inawezekana mfuniko wa pipo unataka kwenda kufunika kwenye ndoo. Bwanako amuendani, mimi ndo safi. Oh, shemeji sasa. Ah. Mimi mwenzako kimenifurahisha kingudi hiki. Kama vile mlima Ndololo, yani kama vile kimekuja hivi. Jamani, Mungu anaumba. Yenye katulia Jumamosi, Jumapili. Kimya akamteremsha mtoto hayo. Ah. Podize we. Wanangu kina Rastafari wanaita kingudi.
Shemeji?
Eh? Eh? Ah, tei. Ah.
Mbona unamtazama sana dada? Umeweza kumtamani nini?
Wewe. Wewe umepata hapo ujasiri wa kuongea maneno makali hivi mtoto mdogo wewe? Wewe unanifuata fuata unanitaka eh? Mimi kosa langu nini kuja hapo kufanya usafi? Kosa langu mimi kuja kufanya usafi hapa? Nisiangalie huku labda naangalia tandu za buibui. Wewe mbona unapenda kunifuata fuata afu bado mtoto mdogo sana? Mambo hayo umeyajuaje? Eti umetoka hapo mjua paka shindana sana unamtaka dada. Hebu kwenda ndani huko. Nyau loso we. Nyau loso, nyau si mimi mwenyewe. Kenge mlima we. Kwanza mwenyewe bado mdogo. Wamemuozesha tu. Na hili jambo naweza nikapeleka kwenye serikali za mtaa. Sasa ila nini? Ah, lilikuwa nazuga kupata kingudi. Dili imeshindwa hii. Next time.
Ah, Mr. Official. Assalamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam ndugu yangu.
Nipe mkono basi Nasibu.
We nani kakwambia? Nani kakuongopea? Sawa, naweza nikakupa mkono. Je, kama sina uzu? Au wewe hauna uzu? Haya, Ukaenda msikitini baadaye au mimi nikaenda msikitini, mwisho siku tunaambulia kitu hamna.
Usichokijua bwana mkubwa, anayejua kama mimi nina udhu ama sina udhu, ama wewe una udhu au hauna udhu, ni Sagodi, na mimi sioni haja ya kukataa salamu alaikum yangu.
Inshallah baba, inshallah. Acha tunaonekane imekaza tu.
Sawa. Lengo la kukusimamisha hapa bwana mkubwa na kukaribisha tena kwa mara nyingine tena nyumbani, jumba kubwa, tunafuturisha tena, karibu kwa mara ya pili.
Mna nini?
Hello Mr. Etugul Bey. Ah, ustazi wetu uliobakia hapa tunajivunia naye. Mfano yani upo kama remote hapa. Kila kutakubadilisha chaneli lazima uinyanyue, uone unaisukumia mbele pale. Kwa hiyo yani wewe ni mtu wa mfano. Umeona bwana? Sasa sorry my heart. Iki nakiongea kutoka moyoni. Yani bado kinanchoma ndani ya moyo wangu. Na nikikaa nikifikiria, nikikipa nafasi, naona hili jambo sio sahihi. Tunakuja kutengeneza kizazi kibaya hapa. Tunakuja kutengeneza taifa baya hapa. Yaani taifa litakuwa la vijana wa ovyo. Na kwa nini wawepo vijana wa ovyo na nyinyi ustazi wa mpo? Hivi inakuingia akilini, eh? Na wewe umesoma soma dini. Umeona, nadhani umepita pita huko katika labda kualikwa mialiko kama hii. Kweli simu uokote. Eh? Na licha kuokota yule chumvi katoka, ustazi katoka, chumvi karudi na ustazi karudi na simu mkononi. Kweli? Ah, Mr. Tubu Bay. Iweke sawa hilo jambo hapo.
Tunafuturisha na kukaribisha tena, njoo nyumbani.
Aya, mnafuturisha sawa. Aya, unaniambia mimi ili
niweze kujiokotea pointi 3 za ushindi. Suelewa, ili uweze kuvuka katika daraja la msimu ni lazima uwe na pointi 3 za ushindi.
We, naijua ndugu yangu. Ndugu yangu mimi hiyo naijua. Tena labda nikugee taarifa yako tu nzuri. Mimi baba kila kitu A to Z nishavimaki na nishaambiwa. We baba una tabia kufutulisha kweli, lakini unafutulisha kwa masharti. Na kitu kingine, wewe wapi ulionaga mtu anafutulisha kwa ngumi? Nani aliyekuambia unafutulisha mtu mwenzako ati kama hajafunga unamtia makonde? Nani? Mjomba tu labda nikwambie, jipange upya. Yaani kajipange upya babu. Kajipange tena, kajipange sana. Mimi mjomba hapa unifutulishi ngo na siji.
Usichokijua bwana mkubwa, mtaani kwangu wananiita Baba Ubaya, almaarufu Mzee Magu. Ni bingwa sana wa kukutumbua tumbua, nikibaini unakula rushwa. Na nyumbani pale nikibaini haujafunga. Ndio maana hukumu inaendelea kama Pilato Masudi. Mjomba,
muone sura yake kwanza.
Unajua, wakati ukiwa unazungumza na mimi, akili zako zinatakiwa kutulia sana, kwa sababu huzungumzi na mtu wa kawaida, unazungumza na bei. Hivyo basi jaribu kidogo kutuliza mifumo. Alafu hilo swala siwezi kulijaji kwa sababu inni swaimun, hakika ya kwangu mimi nimefunga. Nikishaanza kumzania mtu fulani, pengine kafanya kitu fulani, utanitoa katika somo yangu ama utanitoa katika funga yangu. Nichunguze mara nyingi tunavyokuwa katika vikao, sio mtu wa kuongea ongea au wa kudakia dakia mada mnazokuwa mnazungumza mbele ya watu. Kwa nini? Kwa sababu najijua nipo katika swaumu, pengine nikitoa fikra inaweza ikanitoa swaumu yangu, kwa sababu sisi tumekataza kumzania mtu, dhana ni mbaya. Hivyo nakusihi hata wewe ndugu yangu, acha kudhania dhania, utajitoa katika funga yako, utajitoa katika somo yako, somo yako itakuwa haikubaliki. Alafu sisi Waislamu katika dini huwa tunalifanya jambo bitahakiki wa tathbiti, kwa kuhakikisha na kuthibitisha kuwa hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa mfano, ni kweli wote tulihakikisha chumvi ananyanyuka na ustazi ananyanyuka, lakini je, tulithibitisha kuwa anaitoa chumvi simu mfukoni kwake anampa shehe? Hapana. Shehe alipokuja amesemaje? Simu kaokota. Je, tunavyodhani shehe anaweza akatudanganya? Hapana.
Muone kwanza baba, huna hata cheo cha unabii wala mtume. Je, ungepewa cheo cha Yesu wewe? Si ndongo kuona tunyonga kabisa. Wewe nani alikwambia umlazimishe mtu kufunga? Kufunga ni sunna ya mtume mwenyewe, kasema tufunge sawa. Lakini mimi kama na vidonda vya tumbo utajuaje?
Labda tunkuchane tu kweli ndugu yangu, kabla tujafika popote. Wewe unafutulisha sawa, una uthibitisho gani kama mimi nimefunga? Mimi mjomba sijafunga chochote. Sina hata chungu kimoja. Masuala sio ya kuenda kupigana pigana, wengine tushatengukaga nyonga kitapo tu. Usije ukapata kesi ya kuua bure bure. Tukakutana kule Segerea. Wewe jiondokee tu ndugu yangu. Baba. Hapa hamna swao bwana. Wewe nenda.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Utakapokutana na wenzako, wape habari hizi njema pale jumba kubwa. Leo tunafutulisha tena.
Sitaki dhambi ya kinafiki, wewe nenda bwana. Ukafutulishe nani? Wewe mwenyewe ujifutulisha. Alafu eti kafunga. Jamani, jamani, funga zinachezewa jamani. Yaani mvua anachezea funga huyu. Kafunga wote mimbata zako vile.
Kwa hiyo tubakie humo katika misimamo ya ustazi kwamba simu ameokota basi ameokota, tuendelee na mambo mengine.
Ustazi, usiseme una akili wewe. Yaani naongea na mtu mwenye akili. Mimi hapa ndo niko timilifu. Kupiga ramli si tatizo. Umeona? Kumwisi mtu si tatizo. Pasina mwenyewe anavyojiwekea shaka katika hii nyumba, mimi ndo mtu wa kuzurura humu. Napiga raundi humu, utasema yani nina kazi maalum. Mbona sijaiokota mimi hiyo simu? Ah, labda niokote mimi nikasema bana, hii simu nimezurura humu nimeiokota. Simu ndo tunazurura, ila katoka yeye ustazi. Umeona bwana, kufika njiani kaiokota simu. Hey, hiyo simu inakuwa anashika nani hiyo?
Unajua jambo ambalo wewe ulijui, riski mantashao. Hivyo pengine hiyo simu ilipodondoka walipita watu 10 hawajaiona, kapita shehe mzuri kaiona. Kwa nini aione? Mungu kaandika hivyo kwamba aione huyu ili irudi katika mikono ya mwenyewe. Pengine angeona mtu mwingine isingerudi hapa katika hii familia, angechukua angeenda kufanyia mambo yake, la Mungu hakutaka iwe hivyo. Ah, kisa kidogo. Imamu Abu Hanifa alimuuliza Imamu Malik, maswahaba wa Mtume walikuwa wangapi? Imamu Malik akamwambia maswahaba wa Mtume walikuwa 120,000. Imamu Abu Hanifa akamwambia waliozikwa Madina ni maswahaba wangapi? Imamu Malik akajibu waliozikwa Madina ni maswahaba 10,000. Abu Hanifa akauliza 120,000 kutoa 10,000 inabakia ngapi? Akasema wanabakia 110,000. Hawa 110,000 wako wapi? Abu Hanifa akasema hawa 110,000 walitawanyika wakaenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sio lazima tuchukue maneno ya watu wa Madina ndo tuziweke katika rai zetu. Hao wengine nao walisafiri wakaenda sehemu mbalimbali. Hiyo ukisoma katika madhehebu ya Imam Malik katika kipengele kile cha amali ahlul Madina, alichukua amali ya watu wa Madina akaweka, alafu tufanye kwa kutumia alkias, tulinganishe. Mimi ninaamini Shekhe mzuri yupo sawa.
Ni ngumu. Ila chumvi chumvi chumvi. Ah, we ndo mwizi, mi naonewa tu.
Oya mwanangu, hujafunga ama umerudishia? Maana unanichanganya mchana, si nilikuna na bia mtandaoni, we unaingia.
Ah, nimefanikiwa kupata kitambaa hiki hapa.
Safi.
Kwa hiyo hapa nataka niliandae lile bomu langu sasa. Ehe, ili tulengo na madhumuni yule asipate heshima kuonekana yeye ndo shehe sana. Sasa mimi nataka ili nikishalitengeneza yule linapumua.
Ah, hiyo inapumuaje hiyo?
Ah, we mwanangu, michezo hii juu wewe. Unaonekana wa mkoa wewe. Sikia. Hapa natafuta chula. Naenda pale mferejini pale, nikishapata chula tunamshonea uchula.
Chula?
We umefunga mchana, usiku unakunywa pombe. Haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Unajua una mke, unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga, we unashinda na njaa. Haujafunga, we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa. Haujafunga, we umeshinda na njaa.
Rudishia, maana unanichanganya mchana si nilikuna na bia.